Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri muda huu, ambapo klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yake ya kijamii wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inathibitisha kocha mkuu Abdelhak Benchikha raia wa Algeria ameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni taarifa kubwa ambayo imeweza kuibua hisia za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hususan kocha huyu alikuwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini isivyo bahati basi kocha huyu amekuwa nje ya malengo ambayo Simba walikuwa nao msimu huu, ikiwapo kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kutoa kombe la Azam Sports Federation Cup, na bila kusahau Simba malengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutoa taarifa kuthibitisha kulivunja benchi lake la ufundi ambalo kwa upande mwingine lilikuwa likiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha raia wa Morocco, ambapo Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamali Boujnane, ambapo sote tunafahamu Kamali Boujnane huyu alikuwa ni kocha wa viungo ama fitness kocha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Barua ikaendelea kusema hivi, na Faridi Zemiti. Faridi Zemiti huyu alikuwa ni msaidizi wa kocha Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Simba wameweza kutoa taarifa hiyo katika barua hii. Barua inaendelea kusema hivi, Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichokitumikia ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila la heri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya soka Simba umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya soka Simba tarehe 28 April 2024. Hakika hii taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba, hususan kocha Abdelhak Benchikha ni miongoni mwa makocha ambao wana Simba wengi walikuwa na matumaini naye. Kwa hiyo ndio hivyo, sababu za matatizo ya kifamilia ndizo ambazo zimemuondosha Benchikha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Benchikha inatajwa pia miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumfanya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba ni kwamba ndani ya uongozi wa Simba katika dirisha dogo la usajili alipendekeza wachezaji ambao Simba wangeweza kuwasajili na kufanya vizuri, lakini uongozi wa Simba ulishindwa kumtimizia kusajili wachezaji wazuri kwa sababu bajeti ya Simba ni ndogo. Lakini vile vile Benchikha anaondoka Simba huku hakufurahishwa na quality ya wachezaji wa Simba. Kwa upande mwingine, matarajio ya Simba ni kufanya vizuri kimataifa, lakini wachezaji waliopo kwa mujibu wa Benchikha aliona kwamba wachezaji hao wasingeweza kuifanya Simba kung'aa kimataifa. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo sababu kuu tatu za mwalimu Benchikha kuondoka katika squad ya Simba, na hatimaye Simba wamethibitisha taarifa hii kwa umma kuondoka kwa kocha Abdelhak Benchikha. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kuondoka kwa Benchikha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Hebu tuambie eneo la komenti. Na je, kwa hiki ambacho kinaendelea Simba kwa sasa, ni nani wa kulaumiwa zaidi, viongozi ama wachezaji kuto kujituma? Tuambie katika comment section. Na wewe mwamba Benchikha utamkumbuka vipi? Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.